Watazamaji wa Channel 10, kipindi hewani ni Mimi na Tanzania, na leo hii tuko studio kwa mara nyingine tena tukiwa na mmoja wa wanawake ambaye ameweza kuleta ushawishi mkubwa katika jamii yetu ya Tanzania katika kuleta maendeleo na kuonyesha mifano hai na mifano bora kwamba wanawake wanaweza. Na si mwingine bali ni Dr. Helen Kijo Bisimba ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ambacho kiko hapa hapa Dar es Salaam chenye matawi yake karibia mikoa yote Tanzania. Na kikubwa leo hii tulichomuita Dr. Helen kuja katika studio yetu ni kuzungumzia ripoti hii ya mwaka 2011 ya hali ya haki za binadamu, Human Rights Report 2011, ambayo kwa kweli imesisimua wengi, imefanya Watanzania wanyanyuke, wengine wameendelea kulalamika wakiamini kwamba labda wameonewa, lakini ripoti imefanyiwa utafiti. Na kama mnakumbuka wiki chache zilizopita tulikuwa naye Patience Mlowe ambaye anafanya kazi katika kituo hiki, ambaye ndio mtafiti na mmoja wa waandishi wa kitabu hiki au ripoti hii. Ripoti hii imepokelewa kwa mtazamo tofauti, wengine wakifurahia, wengine wakiamini kwamba hapana, lakini kikubwa zaidi utafiti huu umefanywa katika mkoa wetu, katika nchi yetu, mikoa mbalimbali, na ripoti hii sio ya kutungwa, hakuna aliyetengeneza ripoti hii. Na leo hii Dr. Helen Kijo Bisimba kama mkurugenzi mtendaji atatuambia ripoti hii ya 2011 ina tofauti gani na ripoti ya mwaka 2010, mambo gani angalau mawili au matatu ambayo ameona yamebadilika kutoka kwenye ripoti ya mwaka alikuwa na ripoti ya mwaka jana, ya mwaka juzi 2010. Atuambie ripoti yake ina tofauti gani, na yeye kama mwanamke. Na kama mnakumbuka wapenzi watazamaji, huyu mwanamke ni kati ya wanawake ambao walitangazwa kuwa wanawake wenye ushawishi mkubwa Tanzania katika maendeleo ya jamii. Na hongera sana Dr. Helen. Moja kwa moja nikukaribishe katika kituo chetu na tuendelee na kukupa hongera kwanza ya kuwa mwanamke unayeweza kuendeleza gurudumu hili kwa kasi bila kushindwa au kuogopa chochote kinachokupitia mbele yako. Lakini kikubwa zaidi ni ripoti ya mwaka 2011 ambayo inahusu haki za binadamu Tanzania. Na labda utuambie unaizungumziaje ripoti hii kwa kifupi, ina tofauti gani kati ya ripoti ya mwaka 2010? Ni kitu gani ambacho ripoti ya 2010 ilibeba na ripoti ya 2011 imeona tofauti yake?
Asante sana Hoyce kwanza kwa kunikaribisha, lakini ukiangalia hii taarifa, kwa sababu kila mwaka tumeandika hizi taarifa, sasa hii ni ya 10. Kwa hiyo kila mwaka huwa tunaangalia nini kimebadilika, nini kimeongezeka. Na mwaka 2010 kama miaka mingine ya nyuma yote tumekuwa sisi tukizungumzia sana swala la kuwepo na katiba mpya ambayo itakuwa ni ya wananchi, yani itatungwa na wananchi wenyewe. Na kama unavyofahamu sasa hilo lilikuwepo kwenye hiyo taarifa ya mwaka 2010 kama ilivyokuwa kwenye miaka ya huko nyuma. Na bahati nzuri sana mwaka 2011 hilo jambo likaanza, huo mchakato ukakubalika na hata sheria ikapelekwa bungeni na hata sheria ikapitishwa kwamba sasa tunaweza kuanza kuzungumzia swala la kuwepo kwa katiba mpya hapa nchini. Kwa hiyo hilo ni jambo sisi tunaliona kwa upande chanya kwamba angalau kuna kitu mmekuwa mnakizungumza sasa kimeanza kuwa hai, na tunaamini kabisa kwa vile kimekubalika basi wananchi watapata nafasi ya kweli kutunga hiyo katiba yao kwa kutoa mawazo yao. Lakini jambo jingine ambalo tumekuwa tukiongelea miaka mingi na hata mwaka wa 2010 ulikuwa ni mwaka wa uchaguzi, kwa tunategemea wanawake wengi watajitokeza, watachaguliwa katika nafasi za ubunge, watachaguliwa katika nafasi za maamuzi kama vile mawaziri, lakini pia hata katika mihimili ya serikali. Unakumbuka katika miaka hiyo ya nyuma na hasa huo mwaka 2010 uliokuwa mwaka wa uchaguzi, kwa tunafikiria hata kama tungeweza kupata rais mwanamke au tungeweza kupata katika ile mihimili mitatu ya dola pawepo na mwanamke angalau. Na mwaka huo pia tulimpata, mwaka huu ripoti hii inaonyesha kwamba tulimpata spika wa bunge la jamhuri ambaye ni mwanamke. Kwa hiyo hiyo ni sisi kwa upande wetu ni jambo chanya, na wale wanawake asilimia zilizoongezeka kidogo kwenye mawaziri tuliowapata na hasa wakuu wa wilaya waliongezeka wanawake, na hata katika idara hizo ni mambo ambayo tunaweza tukasema yalikuwa chanya. Lakini hapo bila kuingilia sana kwenye kusema je, hawa wanawake walivyofika huko imekuwaje. Na mara nyingi mimi napenda kuzungumza hili kwa sababu bahati mbaya sana ukiwa mwanamke watu wanataka ufanye zaidi ya kawaida. Kwa hiyo akichaguliwa mwanamke akikosea haonekani kwamba amekosea kama mtu. Mara nyingi wanasema huyu mwanamke. Sasa hili ni jambo ambalo inabidi tuangalie sana, kwa sababu ni jinsi mfumo wetu ulivyokaa. Hautazami wanawake kama binadamu tu yoyote, kwamba ukiwa mwanamke unaweza, na ukiwa mwanamke pia unaweza kukosea kwa sababu ni binadamu, na unapokosea iwe ni wewe umekosea, sio wanawake wako.
Ya, lakini ni mambo hayo ambayo naweza nikasema makubwa mawili ambayo tumeyaona angalau yalikuwa chanya na yalitokana na mambo ambayo tumekuwa tukiyadai muda mrefu.
Hongera sana Dr. Helen na ofisi yako nzima.
Asante.
Tuzungumzie suala kwa sababu sisi ni wanawake na wewe kama mkurugenzi mtendaji na kama mwanamke, kama mama, kama mzazi, kama mlezi na kiongozi, mmoja ya wanawake waliochukua nafasi kubwa kabisa katika mashirika haya. Maana tusiongelee tu serikalini. Na ningependa sana uongelee kwenye suala la wanawake, nafasi zao katika ajira, katika elimu, nafasi yao katika katiba, katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mauaji haya ya kuamini kwamba kuna uchawi, wasema witchcraft, wanaua sana wanawake, ambapo inasemekana zaidi ya 80% wanaouawa ni wanawake. Alafu tuongelee ukeketwaji wa wanawake. Alafu na vile vile ukatili au unyanyasaji wa wanawake, wanawake wanaopigwa, ukiangalia na wanaume wanaopiga, na ripoti yenu inasema nini? Watoto wa kike, nafasi yao katika ripoti yako wewe kama mwanamke, na usafirishaji haramu wa binadamu. Moja kwa moja tuanze na suala la ajira, nafasi ya mwanamke.
Katika swala la ajira, nafasi ya mwanamke, ni kweli kwamba sheria tunayo sasa ya ajira ambayo inatoa haki sawa kwa wanaume na wanawake. Lakini bahati mbaya sana kutokana na mifumo tulionayo, kwa mfano hasa ya kielimu, tumekuta kwamba, na hata sio elimu tu, hata dhana ya kidhana, kwa sababu sasa hivi kuna wanawake wengi ambao wameelimika, lakini kwenye dhana tulizonazo mara nyingi tunakuta wanawake wanaongozwa kwenda kwenye aina fulani ya kazi tofauti na wanaume. Wanawake wanategemea tu aina fulani ya kazi. Hizo wa Kiingereza wanaita stereotypes, kwamba hizi ni kazi zimefanana wa kike. Ndio maana unakuta kwenye taarifa yetu tumeongelea sana swala la hawa watu wanaofanya kazi majumbani na jinsi ambavyo ajira zao zilivyo. Na unakuta wengi wao, kuna watu wanaitwa house girls, kuna house boys, lakini wengi ni hawa wasichana wa majumbani na jinsi ambavyo hawatendewi haki kabisa. Na hawa unakuta wengi hawana mikataba ya ajira na wengi hawana muda wa kazi, na karibu wote, yani unakuta wengi hata kulipwa mishahara yenyewe hawalipwi, na taarifa inaonyesha kiasi gani ambavyo pamekuwa na hali kama hiyo. Na kwa vile ile sio ajira rasmi, pia hata ufuatiliaji wake, kuacha mashirika machache yanayojaribu kuwasaidia hao mabinti, unakuta hakuna hata uangalizi wala hawaangaliwi sana. Kwa hiyo hilo ni tatizo kubwa sana kwenye upande wa ajira ya wanawake, na hasa sasa hawa mabinti ambao wengi unakuta wengine wanachukuliwa kwa njia ile ambayo umeniambia tutazungumzia swala la usafirishaji haramu.
Haramu.
Ni kwamba wanachukuliwa kwa sampuli hiyo, na wakishakuja sasa inakuwa ni ngumu, kwa sababu hata kuja kwake huku mjini, kwa mfano waliotolewa majumbani kuja mijini wanapata shida. Wengine wanaweza akatupwa tu mahali hapo akaachwa, akaambiwa rudi kwenu, na hajui kwao alitoka kijijini na vitu kama hivyo.
Hajui kwa
Na lakini wanawake pia kuna matatizo ambayo tumeyaona kwenye masuala ya ajira, pale ambapo unakuta ajira nyingine, kwa mfano wanawake wengi wanajikuta wanakuwa wao ndio wanafanya kazi kwenye baa, hizo sehemu za vinywaji, na huwa wanategemewa saa nyingine wafanyiwe mambo ya bugudha, na saa nyingine ni bugudha za kingono, lakini hawategemewi kubisha kwa sababu yeye ni mwanamke. Kwa hiyo anaweza akawa yeye ameenda pale ni kufanya kazi, kama anauza pombe auze, lakini yeye sio kwamba aende pale kwenda kunyanyaswa, kubugudhiwa. Lakini unaweza kukuta wanaweza kuwa bugudhiwa hivyo, na hata waajiri wao wanawaambia kwamba usibishane na wateja. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu anakamatwa makalio, na mwenyewe yani hapendi, hamna mtu anapenda kufanywa hivyo, anapenda afanye kazi yake.
Hasemi.
Sasa hizo zote ni bugudha ambazo wanafanyiwa kwa sababu tu ya ile kazi wanayofanya, na wengi wanaofanya kazi hizo ni wanawake, na wanapata sasa matatizo makubwa katika maeneo hayo, na saa nyingine hakuna ulinzi unaotakiwa, na kwa sababu kazi hizi pamoja na kwamba zinatakiwa ziwe rasmi na zifuatiliwe kama kazi nyingine yoyote, unakuta zinaangaliwa kwa hali ambayo si hivyo.
Hebu tuzungumzie nafasi za wanawake katika elimu. Elimu inakuwa kwa wanawake. Tuangazie swala la shule ya msingi hata sekondari mpaka vyuo. Elimu zao zinakuwa au zinapungua kutoka ripoti yako 2010 11?
Katika swala la elimu ya msingi hasa uandikishwaji, watoto wa kike na wa kiume wanaandikishwa kwa kiwango sawa, kwamba unakuta ni karibu 50 kwa 50 ama hata kama ni 49 point point, yani sio hawapishani sana uandikishwaji. Lakini sasa wakishaandikishwa kule kuenda mpaka wamalize shule, hapo wanaanza mabinti kupungua, na ripoti inaonyesha jinsi ambavyo mabinti wanapata mimba, na wakishapata mimba inabidi waachishwe masomo. Kwa hiyo kuna kupungua kwa Kosa kwa kupata mimba, lakini pia kuna kupungua kwa kushindwa tu shule kutokana na misongo ya mambo. Wasichana wanategemewa kufanya kazi za nyumbani, wanategemewa kutunza wadogo zao huku wanaenda shule. Sasa wengine vile vinawachosha na umaskini pia unachangia, saa nyingine wanakosa vile vitu mahitaji muhimu, na kama ikibidi kuchagua kati ya mtoto wa kike na wa kiume, mara nyingi tumeona watoto wa kiume wakipewa kipaumbele dhidi ya watoto wa kike. Kwa hiyo kwa upande wa elimu pia shule ya msingi unakuta wakifika sasa darasa la 7 hawamalizi kwa uwiano ule, na hata ufaulu watoto wa kike unakuta saa nyingine ufaulu unakuwa chini pia kutokana na hiyo misongo ya mambo mengi yanayomkuta mtoto wa kike.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete aliteua kamati ya kutengeneza katiba mpya ya Tanzania. Na katika kamati hiyo kuna wanawake. Nini unachokiona katika kamati ile? Unadhani wanawake wanatosha? Na ripoti yako inasema nini kuhusu katiba?
Katika swala la katiba, ripoti yetu ilijikita zaidi kwenye kuangalia mchakato mzima, jinsi ambavyo hii katiba mpya tulivyokuwa tumeiomba na ile sheria ya katiba na ushiriki wa watu hasa katika kuchangia kwanza ile sheria. Na unafahamu palitokea kama mgogoro kidogo kwamba sheria ile ilipelekwa kwa mara ya kwanza ikaondolewa, ilivyorudi watu walitegemea kwamba ile sheria ingeweza sasa ikapewa nafasi ya kuwa kusomwa kwa mara ya kwanza ili irudi tena kwa wananchi waijadili, wakishaijadili iweze sasa kwenda, lakini sasa hiyo ikakatizwa, kwa hiyo watu hawakupata nafasi ya ule ushiriki. Ingawaje sasa baadaye tumeona rais baada ya kuitia saini alikubali watu kwenda kuongea naye, wakaweza kutoa mawazo, na katika yale mawazo kuna mambo machache yalibadilika, tunaamini na mengine yatabadilika. Lakini kuundwa kwa ile kamati ile ni moja ya taratibu zilizokuwepo kwenye ile sheria kwamba iundwe kamati na ile kamati itasimamia kukusanya mawazo. Na ile kamati ilivyokuja, tatizo kubwa sisi tuliokuwa tumeliona, mara nyingi sisi huwa tunatamani kuwe na uwiano wa asilimia 50 kwa 50 ya wanaume na wanawake, kwa sababu tunatofautiana kimitazamo na mambo tunavyoyatazama. Unajua, kama mwanamke kwenye swala linalohusu wanawake anaweza akalitazama kwa mtazamo tofauti na akiwa mwanaume, na ndio maana tunafikiri pakiwa na uwiano inakuwa ni mzuri. Na ule uwiano pia, wale watu wanaochaguliwa pia wawe ni watu ambao katika eneo lile wanauelewa na wanaweza wakaleta tija. Si tu tuwe na wanawake asilimia 50 ambao wataenda tu wafike waangalie, au wanaume asilimia 50 ambao nao watafika tu hawana habari. Tunataka wale kweli ambao ni wabobevu katika ile eneo waweze kufanya yanayotakiwa. Sasa hii tume haina uwiano huo wa 50 kwa 50, na wanawake waliopo pale ninadhani wamechaguliwa kwa sababu nzuri tu, kwa sababu Mheshimiwa Rais alipewa mapendekezo na watu, na katika mapendekezo yale akawaona wale akawachagua. Sisi tulichokuwa tumekizungumzia ni swala zima la nafasi kwa mfano za watu ambao tayari ni wabunge wamechaguliwa tena kwenye ile tume. Na bahati mbaya kuna wengine hawakuelewa, walifikiri sisi tunazungumzia wale watu wenyewe waliochaguliwa. Hatukuzungumzia wale watu, hatuna shida na wale watu waliochaguliwa. Isipokuwa kama wewe ni mbunge ukachaguliwa tena kuingia kwenye ile tume, ni kwamba nafasi yako ya ubunge kule kwa miezi ile 18 itakuwa mashakani, si ndio? Hutaweza kutuwakilisha kama tulivyotegemea. Halafu pia tume ikimaliza kazi yake itapeleka, kutakuwa na rasimu itakayoandaliwa kwenda tena kuangaliwa na bunge maalum la katiba. Kwenye bunge la maalum la katiba wabunge wetu hawa sasa watakuwemo. Sasa wewe umekaa kwenye upande huu kama tume, afu tena utakaa upande ule kama, itakuwa ni mgongano wa kimaslahi. Kwa hiyo hilo tuliona pia ni tatizo kidogo ambalo tungedhani kwa sababu watu wako wengi wangechaguliwa watu wengine ambao si wabunge, ili wabunge wetu wakae kule wafanye kazi zao za kibunge, na tume itakapoleta sasa wao wakikaa kama bunge wanaiangalia kwa macho mapya. Sio sasa wewe ulishakaa kama tume, sasa huko utakaaje tena?
Lakini wakati mnaliangalia swala hivyo la upeanaji wa kazi ambapo watu wengine wasiwe, wanasema usiwe overwhelmed, usipewe kazi nyingi mbunge, hata mkuu wa wilaya hapo hapo unakuwa huyu. Lakini dokta, labda mliangalia swala jingine kwamba waliochaguliwa labda wana uwezo fulani ambao wanaweza wakaleta maendeleo, wakaleta mabadiliko katika katiba hiyo, ndio maana labda mheshimiwa aliamua kuwaweka kusudi waweze kusaidia zaidi.
Mimi nadhani sisi hatukuingia sana kwenye kuchambua hao watu kwa sababu pia inabidi ufanye utafiti. Uanze sasa, ukianza kuangalia wale 32 ukaanza kumtafiti mmoja hadi mwingine, ni muda wa kazi wenyewe tunao, hatukuingia humo. Isipokuwa kwa ujumla kuna ambao tunawafahamu, kwa hiyo tuliangalia tukasema kama huyu huyu tunawafahamu, wengine tusiowafahamu kwa kweli hatukuingilia ndani kwenda kuchambua na kusema labda huyu ana uwezo ama hana uwezo. Tunaamini kabisa hao waliwapendekeza kwa sababu wanajua kwamba wana uwezo fulani. Ndio hivyo tunavyoamini.
Okay. Umeongelea suala la nafasi tena la bunge. Twende huko huko bungeni wanawake. Ripoti yako inasema nini kuhusu nafasi ya wanawake bungeni, uwakilishwaji? Ripoti yako 2010 ilizungumzia na mmeona tofauti. Sasa hivi wanawake walikuwa kutoka 20% wamefika 30%. Lakini ripoti hii ya 2011 inataka nini hasa serikali ifanye kuhusu wanawake na uwakilishwaji wao bungeni?
Katika nafasi tukiwa na wanawake sasa wengi bungeni, sisi pia mimi naongea kama mwanamke, tunachotegemea kwa wanawake bungeni ni kwamba kwanza watasimamia maswala yote yaliyopelekwa bungeni vizuri, lakini mambo yote yale ambayo yanaleta maslahi na vionjo vya kuondoa ubaguzi kwa mfano wa wanawake, ningetegemea wao wawe na vinara. Kwa sababu tumeshaona wanawake wengine waliokuwepo kwa bungeni wakati fulani, unamsikia, ukimsikia mama Kamo akizungumza wakati fulani alikuwa anazungumzia swala la watoto wa kike na elimu. Msikia mama Siwale akizungumza bungeni utamsikia ardhi na wanawake. Unaona mpaka sheria ikatungwa ambayo wanawake kweli walipewa ardhi. Kwa hiyo tunategemea kuna mambo mengi yanayowagusa wanawake nchini. Kwa hiyo hasa wale waliopewa viti maalum vya wanawake, tunategemea tuwasikie wakizungumzia masuala yanayotukera wanawake ambayo tunataka mabadiliko ama ya kisheria ama ya kisera na kadhalika. Kwa hiyo ndio vitu muhimu ambavyo tumekuwa tunavitegemea. Na kunao wanawake bungeni wanaofanya hivyo, tunawasikia, isipokuwa mara nyingi tumeona kuna hali hii ya vyama imetuletea shida, kwamba mara nyingi unakuta wanawake sasa wakifika kule wanakuwa zaidi wakiangalia upande wa vyama vyao, vyama vyao vinasema nini, na mtu anajiunga kwenye mambo ya chama chake na humlaumu kwa sababu si ndio kilichompeleka kule bungeni. Sasa ndio maana kuna wakati tulikuwa tumezungumzia swala la kwamba ikibidi hivi vitu ambavyo ni maalum visingeingizwa ndani ya vyama. Hivi viti maalum wangekuwa wanawake wenyewe wanachagua, tunamtaka fulani aende akatusaidie kuzungumza masuala yetu ya wanawake. Lakini pia sio masuala ya wanawake tu, kwa sababu kuna masuala mengine ambayo ni ya kawaida kabisa, lakini yanaathiri wanawake. Tunapozungumza masuala kwa mfano ya barabara, tunapozungumza masuala ya maji, hayo yote yanaathiri wanawake. Kwa hiyo hasa bajeti kwa mfano zinavyopitishwa, tuone sauti pia inatoka kuonyesha kwamba hizi na masuala kwa mfano ya ujenzi wa barabara pakichakachuliwa chochote pale, ni kwamba wanaoathirika ni wanawake. Wanapopelekwa mahospitalini kwenda kujifungua unakuta kuna shida. Wanapozungumzia Wizara ya Afya, kuna mambo ya wanawake pale mengi tu sana sana. Hakuna ambulances huko, vituo vya afya ni vidogo. Basi tusikie na tuone hasa kweli hawa ambao wanaguswa wanaongea kwa maumivu kuliko wale ambao labda hawaguswi kwa moja kwa moja.
Kwa hiyo ninachokielewa hapa Dokta, unataka nafasi za wanawake ziongezeke bungeni, lakini hapo hapo hutaki viti maalum vipewe wanawake kupitia uteuzi tu, iwe ni uchaguzi
Kabisa. Viti maalumu hivyo vitolewe, kwamba kwa mfano tumeshindwa kufikia hiyo asilimia tunayotaka. Maana sasa hivi tunakimbilia kwenye kusema 50 kwa 50.
kwa 50.
Sasa wengine wanasema utawapata wapi hao wanawake? Wapo. Sasa tunawapataje? Ndio jambo jingine. Tuwapate kwa kuchaguliwa na wanawake wengine, kwa sababu hivi viti maalum sio kuwapa tu wanawake nafasi ya kwenda bungeni, ni pia wakaweza kuonyesha masuala ya wanawake, wakaenda kusimamia masuala ya wanawake pamoja na masuala mengine. Kwa hiyo sasa wachaguliwe na hao wanawake.
Nimekuelewa. Na sasa tuongelee suala la mauaji ya wanawake haswa vikongwe Tanzania, ambapo 80% kati ya watu 642 katika ripoti yako ya mwaka 2011 inaonyesha kwamba ni wanawake na waliuawa, ni vikongwe kwa imani potofu za uchawi. Nini unachotaka kuwaambia watazamaji?
Kwenye taarifa yetu utafiti uliofanyika umeonyesha mikoa inayoongoza kwa hili tatizo, ambayo ni mikoa ya huko Shinyanga na Mwanza, ndio hasa vinara vya mauaji hayo ya wazee, hasa wanawake wakiambiwa kwamba ni wachawi. Na tumeona kwamba hawa wauaji wanasimama kabisa, ukienda ukiongea na mtu anaeleza kabisa kweli hawa mama ni wachawi, hawa inabidi wafe tu, kwamba Hawatazami na kuona kwa nini hawa wakiwa wasichana, hawa wamama au walivyokuwa wamama wanalea watoto wao wasiwe wachawi, waje kuwa wachawi uzeeni. Na tumegundua utafiti ulionyesha kwamba saa nyingine wanawatazama kwa muonekano. Kama hivi sasa hivi mashavu yameanza kuchuma kunde. Sasa mashavu yakianza kuchuma kunde, unajua urembo kama ulionao huo unaondoka. Sasa ukiondoka, maskini sura mbaya mbaya, watu wanafikiri huyu mchawi, atakuwa mchawi huyu. Au macho, macho yamekuwa mekundu.
Na swala la macho.
Kumbe macho yanakuwa mekundu kwa sababu ya kutumia kuni, sio kuni wao wanapikia wengi na nani, mavi ya ng'ombe yale. Sasa ule moshi wake ni mkali. Sasa umeutumia tangu ukiwa msichana mpaka unafikia miaka macho yamekuwa mekundu na saa nyingine anatoa hata machozi, basi wenzako wanasema ni mchawi. Anatokea mtu anakufa hapo, na inasikitisha kwamba hata wengine wanasema mama zao wa kuwazaa wamewaulia watoto. Naona vitu kama hivyo. Na nimeshawahi kuona watu wakibishana kabisa. Sasa hilo ni tatizo kubwa, na kama kweli kuna huo uchawi, ni kuna sheria za uchawi hapa nchini.
Za mwaka gani?
Hapa nchini kuna sheria inaitwa sheria ya uchawi.
Aliizungumzia Patience.
Namba 28 ile sheria ya uchawi ipo. Basi pangekuwa na taratibu hizo za kufuatwa kisheria kuliko kuinuka kuwaua wamama wa watu kwa sababu tu wamekuwa wazee, kwa sababu wamekuwa na macho mekundu, wauawe wakishukiwa kwamba wao ni wachawi.
Ni wachawi.
Na hilo ni tatizo kubwa sana, na kweli kwa jamii yetu tuliangalie sana, kwa sababu watu wanaua mama zao, wanaua shangazi zao kwa sababu tu wanafikiri wachawi. Na ukiangalia maeneo kama hayo mengi, watu bado elimu pia iko chini kidogo. Kwa hiyo mtoto anaweza kaugua malaria, wanaita degedege. Wanasema huo ni uchawi. Na huwa wanasema degedege msimpeleke mtoto hospitali, atakufa. Kumbe ni malaria na inatibika. Unaona, mtoto anaharisha, anaishiwa maji siku hiyo hiyo anakufa, amelogwa, amepigwa, ametupiwa mdudu na vitu kama hivi.
Kutokana na muda labda tutarudi kwenye hilo swali kama tutakuwa tuna muda. Hebu tuzungumzie ukeketwaji na unyanyasaji wa wanawake katika jamii yetu. Ripoti yenu inasemaje?
Ripoti yetu imelitazama swala la ukatili wa kijinsia na hasa ukatili wa majumbani. Na katika moja ya ukatili wa majumbani ni huu ukatili wa ukeketaji wa watoto wa kike na wanawake. Watoto wa kike wamekuwa wakikeketwa na kuna mikoa ambayo ni vinara vya ukeketaji, kwa mfano mkoa wa Manyara, mkoa wa Mara, mkoa wa Kilimanjaro, mkoa wa Arusha na mkoa wa Singida na Dodoma. Hiyo ndio mikoa vinara vya ukeketaji. Na sababu zao za ukeketaji ziko tofauti, kila watu wana sababu zao. Lakini mwisho wa siku ni watoto wa kike na wanawake wanakeketwa. Na kama wanavyofahamu, tumezungumza sana hili swala. Tumeanza kampeni ya swala hili sisi kama kituo tangu mwaka 96 mpaka leo ukeketaji bado upo. Kilichofanyika, survey iliyofanyika imeonyesha kwamba kwa kipindi cha tangu 96 mpaka sasa kumekuwa na punguzo la 3% tu. Ilikuwa wanawake 18% nchini ndio wanakeketwa. Sasa ni 15%. Kwa hiyo ni 3%. Hii 3% kwa kweli kuna wanawake wamepona, lakini bado 15% ni kubwa mno kwa wanawake kufanywa hivyo.
Ni kubwa.
Na bahati mbaya tuna sheria inayokataza ukeketaji. Lakini sheria hii inakataza ukeketaji, inamlinda mtoto tu, haimlindi mwanamke. Na tumejua kuna wanawake wengine wakishaolewa, wakati wanapata watoto wanakeketwa kwa nguvu. Naona, na akikeketwa kwa nguvu hana jinsi, hata kisheria hawezi kusaidika. Na mabinti wengi wanakimbia, wakikimbia hawana pa kwenda kwa sababu hakuna vituo vya kutunza watoto kama hao. Ni kwa hiyo anaweza akakimbia afu hatimaye akarudishwa nyumbani, na akirudishwa nyumbani wanampokea kwa sherehe na kumkeketa saa hiyo hiyo. Na mkoa wa Singida tumesikia kwamba sasa wameanza, na sio Singida tu, nadhani na mikoa mingine tunaosema wameanza kukeketa vitoto vichanga. Kwa hiyo mtoto anazaliwa anakeketwa, haijulikani. Kuna utafiti ulifanyika Singida mashuleni, wakaonekana watoto wengi wamekeketwa. Wao wakafikiri ndio walivyozaliwa, hawakujua kwamba walikuwa na utofauti na wenzao, walidhani wamezaliwa hivyo ni ulemavu. Kwa hiyo hili ni tatizo kubwa sana kwenye jamii yetu, na kuna mikoa ambayo kwa mfano mkoa wa Mara wao wana misimu ya ukeketaji, na tunafahamu kabisa mwaka huu wa 2012 ni msimu wa ukeketaji. Na bahati mbaya sana mkoa wa Mara wamehamia, na hata Dar es Salaam wako zaidi kule Kitunda, napo utasikia kuna watu wanakeketa na watu wanaogopa sana kuzungumzia habari za ukeketaji Dar es Salaam Kitunda, lakini wanafanya hivyo na watoto wanakeketwa mpaka leo tunavyoongea.
Tuongelee usafirishaji haramu wa binadamu na haswa watoto wa kike. Unalizungumziaje hili katika ripoti yako?
Ya ripoti inaonyesha kwamba hili tatizo lipo, na nchi yetu ya Tanzania bahati mbaya inasemekana ndio nchi ambayo ni njia ya usafirishaji haramu wa binadamu, ambapo kwa Kiingereza wanaita trafficking, ya.
Na hii trafficking in women na children na hata watu inafanyika kwa njia nyingi. Kuna ile ambayo watu hawaijui kama ni trafficking, ambayo watoto wanachukuliwa kutoka vijijini na mtu anaweza kwenda anaenda anakusanya kama vile anakusanya na ni hii madafu sijui nini, anawabeba anakuja nao, akifika hapa anaanza kuwapiga bei kwa watu, wewe utachukua.
Anabeba, analeta.
Ndio hao wengine wanakuwa wasichana wa kazi. Lakini kuna ambao wanasafirishwa kutoka nchini wanapelekwa Uarabuni, wengine wanapelekwa Ulaya. Na kama unavyofahamu, mwaka jana tulifuatilia mashauri ya wanawake wawili Uingereza ambao wao bahati nzuri kwao waliweza kuokolewa kule Uingereza, wale waliowapeleka wakachukuliwa hatua za kisheria na hata wamedaiwa, kuna fidia wale watu wanadaiwa, lakini ni matokeo ya ukeketaji, ya usafirishaji huo ambao wanasafirishwa hapa wakidanganywa kwamba wanaenda pale watapewa kazi nzuri. Kuna watu wanaacha kazi zao kabisa, kama mwalimu anasafirishwa kule, akifika kule anakuta ananyang'anywa passport, anajikuta ni mama wa ndani, mfanyakazi wa ndani, na haruhusiwi kutoka nje, hapewi mshahara, anakolala ni dhiki, na kule kuna baridi. Unaona ni tatizo kubwa sana.
Naamini wanawake wote wanaotizama kipindi hiki kwa sasa watakuwa na maswali mengi, haswa wale wenye matatizo ambayo ameyazungumzia hapa Dr. Helen Kijo Bisimba. Wapi waweze kupata msaada huu wakitaka kwenda katika kituo cha sheria na haki za binadamu, walioko mikoani hata hapa Dar es Salaam, unawaambia nini? Waende wapi?
Kwa hawa walioko hapa Dar es Salaam wanaweza kutembelea katika vituo vyetu sisi, kituo cha sheria na haki za binadamu, na kuna vituo vingine kama kituo cha msaada wa sheria kwa wanawake na Taula na Tamu wanaweza kwenda. Kituo chetu sisi kiko Kijitonyama, ndio makao makuu, na Kinondoni pale Biafra kuna kituo kinaitwa kituo cha kanisa pale, wakishuka wanaweza kaona bango letu na wakaenda. Arusha tuna ofisi iko mtaa wa Ingira, napo kunatolewa msaada wa kisheria. Na huko mikoani kuna wasaidizi wa kisheria wako karibu katika wilaya. Sisi tumewafundisha katika wilaya 17, lakini wenzetu wa wilaya wamewafundisha katika mikoa karibu yote nchini Tanzania. Kwa hiyo wakiulizia tu wasaidizi wa kisheria wanaweza wakapata usaidizi.
Na labda kuna email yoyote, barua pepe au namba ya simu ambayo wakitaka kupiga, maanake wanawake kama wako wengi, sio Tanzania bara tu, hata visiwani.
Ndio. Ndio.
Labda tutaweka namba yao katika runinga ya haki
Tuweke kwenye runinga. Tunayo barua pepe, tunazo namba za simu ambazo wanaweza katupigia, na namba za simu zetu ziko tunaziita ni hotline, wakipiga tu zitapokelewa na watapewa usaidizi muda wowote.
muda wowote. Asante sana Dr. Helen Kijo Bisimba kwa kutufafanulia mambo muhimu katika ripoti hii ya mwaka 2011. Wapenzi watazamaji wa kipindi cha Mimi na Tanzania, tunafika tamati. Ni vipindi vitatu mfululizo ambavyo mmekuwa mkifuatilia kuhusu ripoti hii ya mwaka 2011. Naamini wengi mna maswali, wengi mnalalamika, na kikubwa zaidi najua wengi mnajiuliza, mkiambiwa kwamba kwenye ukatili, pamoja kwamba Dr. Helen hakusema, lakini kuna ukweli kwamba wanawake wananyanyasika zaidi ya 70% wanapigwa na waume zao. Lakini kuna hii ripoti nimesoma mahali inasema angalau 7% tu wanaume wanapigwa na wanawake zao, na mikoa inayoongoza kwa wanawake kupiga wanaume ni Unguja na Dar es Salaam. Lakini hii kuna mahali nimesoma tu watu wameanza kulalamika, sio kweli, sio kweli. Tafuta ripoti hii isome, alafu ujiulize kwa nini 7% tunasema sio kweli, lakini 70% hatulizungumzii. Mpenzi mtazamaji, niseme kwa heri, tuonane tena wiki ijayo muda kama huu, wakati kama huu, hapa hapa Channel 10. Kipindi ni Mimi na Tanzania. Unaweza ukapata video zetu katika tovuti ya Mimi na Tanzania, www.miminatanzania.co.tz. Nenda kwenye Facebook yetu, nenda kwenye barua pepe yetu, tutumie email. Maswali ulionayo yote tuandikie, tutayafikisha. Na tunaweka namba unayoiona hapo ya kituo hiki cha sheria na haki za binadamu kusudi uweze kuuliza swali, na kama una shida haswa wanawake, usisite, wako kwa ajili yako. Mimi na Tanzania, alamsiki.